The year 2024. Waambie watulie,
Watulie, niko na Mungu anashughulika.
anashughulika.
Waya.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. For my returning subscribers, thank you so much for always being here. Kama ni mara yako ya kwanza kukuja kwa hii channel, kindly finya hiyo red button, subscribe, share, like na mwende muwatch video zetu previously. So wenye wanijui, my name is Dalvin Vuguza and
Fire Bwize. Oh my God! Wow!
drum rolls.
Ding. And we are
The Bwize family.
Fire Family.
Hakuna.
No.
Eh.
Ama tuachie comment section watu watusaidie.
Ama Miwa Family.
Na hawa wawili wanadanganyana.
Ama The Covenant Family.
Tufanye hivi.
Hakuna.
Wacha tufanye hivi.
Watuambie.
They are our family. They should tell us which name do they think could be better.
Eh, we can use.
Yeah, tunaweza jiita Fire Family, Bwize Family.
Bwize Family, The Covenant.
Watatuambia. They'll tell us.
Eh.
They'll choose for us a good name.
Well. Well.
Wengi wape.
Wengi wape.
Yeah, so in our previous video mliona niliproposiwa bado pete. Bado na pete ni lini?
Pete ni unaona tukitoka tu hapa. Tukimaliza tu na hii.
Eh?
Nikupeleke ushago turudi.
Eh?
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Mambo yako tushamaliza. Mapema.
Nangoja hiyo pete sasa. Hiyo pete.
Tunaifanya asubuhi.
Hiyo pete
You cannot be serious. You cannot be serious.
sasa. Yeah, so guys, finally ilikuwa ni our last video tulikuwa ni move in, and finally mkituona
Get ready, get ready, get ready, get ready.
mnaona tuko pamoja.
Hiyo mmekataa, kata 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 kata.
So guys, on our last video mliona I was niliproposiwa na we were to move in.
Eh? Continue.
And sorry because there was a part enye ilikuwa tuwaonyeshe ya house hunting, but we could not, mtusamee,
Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe.
simply because guys, mnajua kutafuta nyumba in Nairobi, it is not easy, but ukiwa na connection ni kitu ya maana sana.
Sio rahisi.
So one of our friends alituconnect na hii nyumba, tukasema tukuje tuiangalie.
Yes.
Kukuja kuiona tunapata like, ai, ni Mungu alikuwanga ameplan, like the house man ilikuwa tu yetu, we were connected. So hatukufanya hiyo house hunting, that's why we did not show you the house hunting process.
Mungu alikuwa ametuwekea. Yes.
Unajua alikuwa na kwake na mimi nilikuwa na kwangu. We both had our one bedroom houses.
Of course.
Alikuwa na 1B, mimi nilikuwa pia na 1B. Yeah, so but now that we had to move in together,
Yes.
hakuna mimi nilikuwa nimemrequest kwa previous video sitaki kuuza anything. Yeye pia hakuwa anataka kuuza anything. But you know what? We had to like venye tulipata nyumba tulipata nyumba two bedroom, but sitting room haingetosha viti zetu wote, cause ye pia alikuwa na L seat, ndawekea hapo picha mtaiona.
Ladies always win.
Mi pia nilikuwa na L seat. Alafu tukicompare hizo kala mbili, because nyumba inakuanga ya mwanamke, mi nikiangalia naona ai, afadhali hii kiti ibaki iende. So we were selling na kupeana vitu zingine, and still bado niko na vitu zingine nauza zenye sinajua utaki, but ndaziuza tu cause mi ndo napanga nyumba.
Mamu, unataka kuzipeana zote?
No, nabakisha vitu necessary. Unajua, okay, mwanaume, oh, hata comment section watasema mwanaume akiishi peke yake, hata anaweza ishi, hata anaweza nunua mattress peke yake.
Okay.
Wewe nani, uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu.
Like they don't care. But mi nikisha kuja as a woman najua what I want, lazima ni match nyumba colors. Unapata ningebakisha ile kiti yako, yes, kwa mfano, but unaona inge match na nyumba, wataona. So yeah, wataona tu wenyewe cause they are our family, of course wako hapa.
Yes.
So this is our official house tour after to move in together.
Si ni?
Kabisa.
Tuonyeshe because they are our family, of course. Lazima wajue hii mali everything watakuwa wanajua.
Waone mahali tumelianzia, mahali tunaenda hivi mosmos.
Our humble beginnings, tukifika top tutakuwa na nyinyi. Yeah.
Oh my God! Wow!
So guys, we are officially going to start our house tour. Wafai kutujudge by the way.
Aki wasituhukumu, ndio tumeanza.
Ndio tumeanza. Alafu one thing wanafaa wajue, tumehama hapa haraka, so kuna parts zenye yet haziko clear vizuri, hatujapanga venye inafaa, ma vitu hazijakuwa like kwa mstari, but eventually yeah.
Yes. Yeah. Mambo itakuwa sawa, wasitupige mawe. Ukiona kuna makosa mahali tuambie kwa comment section, utuambie hapa mtuweke hivi, hapa mfanye hivi, hapa mfanye hivi, kwa sababu we are not perfect.
Wanaturekebisha, yes, hii unaweza exactly. Yeah.
Ndio tumeanza na we know it's a humble beginning.
Yeah.
Mwanzo mdogo, mwisho mkubwa.
Kabisa.
Makofi.
Yes.
So si tunaweza anza.
Tunaweza anza tuwaonyeshe vile tutaanza na mahali tunaelekea.
Ehe.
Na nimerefuka.
Oh, hadi bibi nimerefu.
Mamu, unarefuka. Makocha.
Yeah, so guys, this is our entry.
Yes.
Hii ndio mlango.
Hii ndio mlango.
Mlango ni ya chuma.
Bado tujafika kwa ile milango ile, mnajua ile milango yenye unaingia na kifika umefungulia nje.
Bado tunaingisha mkono.
Bado tuna so
Bado lakini Mungu aliye juu.
atatupeleka kule tunakotaka.
Yeah, so these ndo hizi curtains, hizi you are familiar with those.
By the way, na babe unapenda black eh?
I love black.
Unajua mimi zangu zilikuwa tofauti nikakuwa
Yako ulikuwa niliona your house. Mbona sikuichukua video? Yeah, mostly kwake kulikuwa brown gold, brown hata ile, but ndawawekea picha ya nini wataona kidogo. I have some nini.
Yes.
So black is my favorite, of course.
Ukapenda black.
Alafu hii ni nimeweka hapa kwa entry hii nini inaitwaje, mat. High match, but unaona since hapa ni mtu unaingia, maybe uko na vumbi kwa mguu nini nini, ningetaka kuweka color bright ama black plain, so nitabadilisha, nitaweka black plain hapa, hii itatoka, but for now we will manage this one. Yeah, for now tuta manage this one.
Tutatumia tu kwa sababu hatuna namna. And then
Then from the entry
I think hapo hivyo iko sawa.
no, yes, from the entry tuko hapa na ka corridor na ukuta wetu mzuri, but hapa is either niweke console table ama tuifanye kwa gallery yetu, tuweke mapicha, tunaweza weka ikuwe gallery ama niweke console table.
Mahali pa gallery. Yeah, I was thinking. Unajua hata mimi
Which one is better?
I think gallery ndio iko poa sababu console table hapa itakuwa
Gallery. Sijui ngoje wini moja.
bwana nimepelekwa mbio. Alafu unajua hata nilikuwa niwaambie msituonee makosa ile wifi tumeweka pale tu kwa sababu jamani hatuna namna, tunaweka mahali ilipo. Hapo ndio alikuwa yake picha lakini
Bado naweza weka ka gallery kadogo hapa, tule tupicha kama yenye ilikuwanga huko kwangu. Naweza weka hapa ka small gallery and then hapa tunaweka zile kubwa kubwa zile, si ndio?
Kadogo. Yeah.
Zile kubwa kubwa zile ama either. Wewe unaonaje?
I think hapa tunaweza weka zile kubwa then hapa tuweke kale kadogo kidogo.
Yes. Then so the next place ni huku sitting room.
The next place ni sitting room.
Sitting room. So sitting room tunaanzia hapa. So hii ndio ilifaa actually ikuwe pale kwa mlango penye nimeonyesha, but nilisema acha ikae hapa ndio isikuwe chafu sana. By the time mtu anafika hapa hivi tumechapa chapa vumbi huko.
At least nini inaishia pale.
Just in case.
Unajua area yetu ni area ya vumbi.
Yeah, kidogo kidogo. Alafu carpet.
Na by the way, mbona mkakata ile kapeti yangu?
Off. Carpet yako ni ya 3D. Mimi napenda fluffy.
Inaitwa Fluffy.
Hiyo yako ni 3D, hii ni fluffy.
Fluffy.
It is really shameful.
That's why niliikata, but sikuikata. Kama ingekuwa color ya black ama white plain, ningeacha ikae, nilikuwa nabadilisha mara zingine.
So the difference ni So tofauti mimi na yeye ni color tu ndio tulikuwa tunagongania.
Color. By the way, ingekuwa hiyo color ingekuwa plain, either black ama grey ama white. Ingebaki.
Hii mambo ya kupenda vitu ya dhahabu tena sio mzuri sana.
No, si mbaya, gold pia ni mzuri, but sasa unaona nini yetu, theme. Yeah, theme kwa sababu unaona tulipata nyumba mzuri yenye iko na ukuta white.
Yes.
Hii nyumba ni white guys, like oh. Yani inanipatia tu sense of peace.
Inanipatia sense of peace. Yani najisikianga ni mwanzo mpya. I feel like,
There's peace in heart.
There's peace. Unajua white inakuanga na maana mzuri. Na nataka kuongelea black yangu. Black haina maana mbaya. Black mean inakaa ya watu wadosi wadosi nini. Yeah.
Tutafika huko kwa udosi, tutafika very soon.
Tutafika, tutafika, tutafika in Jesus name.
Hivi karibuni tutafika kwa udosi.
In Jesus name. So and then kiti pia wengine wako familiar nayo. So hii ndio kiti nilidecide ibaki.
Hapo ndio uliona.
Yake ilikuwa L sit bado. And then this is my nini, inaitwangaje? Hii kitu inaitwanga nini? Wala nimesahau. Ni ile tu unajifunika maybe ukiwa una watch or something.
Hii
Shawl. Ama zile itangu shawl.
Inaitwanga nini? Nimesahau jina na najua jina.
Hata mimi nimesahau.
But yeah.
it is what it is.
It is what it is. And of course our tutupilo twa kiti utu tudogo tena jina imepotea. And then here, hapa sasa watu wanajuanga sasa sikuwa na meza. So meza ndo nilikubali kabisa ikuje. Yeah, meza kwa hata mimi before ni decide, before mimi na wewe tukue na wewe, nilikuwa natakanga kununua meza kama hii.
Unajua the moment nilionanga hii meza, unajua hii meza ilikuwa ina hizi gold zilikuwa zina match na ile carpet kiti nini na nini.
Match na ile vitu zako za gold.
So nikapendanga hii marble nini na nini.
So mimi nimeipenda juu pia.
But nilijua kwa sababu wewe utaipenda.
Hapana, hukujua, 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 hakujua, hakujua, hukujua, hukujua.
Nilijua utaipenda one day.
Ulijuaje?
Eh?
Ulijuaje?
So wewe ni mtu unapenda vitu vizuri vizuri.
Ulijuaje?
Si unajua wakati ni
Wewe ukinunua meza hata tu babe. Sidanganye watu wetu. Wanajua ukweli. Sema ukweli.
Ehe. Ukweli.
So hii meza mimi naipenda juu unaona top hapa top iko na ka grey kwa mbali and white. And unaona theme ya kwetu ni white, black and grey.
And grey.
Yeah, and a bit of goldish kwa umbali umbali.
Wonderful. Wow.
Now after hapo sasa tukuje hapa. Hapa kuna hii artificial flower yetu, at least nyumba isikae boring sana.
Na by the way baby, kuna ile ilikuwa na kile kimawe kubwa, mbona ulikataa ile? Ile inakuwa na matawi kubwa. Nilikuwa nimemnunulia matawi kubwa kubwa.
Si,
It's a lie. It is a lie.
sasa hiyo
Kona hii match, ndio?
but like mi napenda kitu inakaa pami, hii inakaanga pam. But kama unataka naweza ninunulia tu ingine.
Ingine I'll do that.
Nitatafuta pale pa kuweka.
Ama tutaiweka kwa kona ingine. Naweza weka.
Hata tunaweza iweka pale. Unaona pale kuna space pale kwa entry hapo kando. Kuna ka space tunaweza iweka hapo by the way. And then of course our sound bar. Alafu hapa ndo niliona niweke hii picha zetu. Hii ni ya huyu mpoa wangu. Hii ni ya our baby girl. Msichana wetu huyu.
Yes.
Alafu sipendangi nini kikaa hii stand wanaijua ni black. Stand iko. Kuna stand ingine nitaonyesha yake tu siku. Kuna attach hiyo, hiyo ndio umekuwa lakini ndauza. Hiyo ingine ndauza.
Doza. Sawa. Mama, nimalize uza kila kitu.
Lakini si hata nikiuza bado nanunua kitu ingine, na replace kitu. Sasa hii sipendangi like hapa ikikaa boring. Niliona ina bring a sense of inakaa beauty beauty. And then ika picha kangu of course juu sijaiweka juu.
So ikae hapo.
Nikaona ikae hapa. Then from here kuna hii ikae hapo.
So
Hii ni ya maji. Dispenser.
dispenser.
Tuliona ikae hapa ndo hata mgeni akikuja anaweza jichotea tu maji.
Unajua bado hii dispenser ina freeze maji.
Ah, iko na zote. Iko na zote. Iko na By the way, ukitaka freezer kama hii nini ati freezer.
Na
Unaona umesema ku freeze hata tujaonyesha TV.
hii TV ndio tu Mungu ametubariki nayo, lakini tunaamini Mungu siku moja atatupatia TV kubwa kama yenye niliona kwa rafiki yangu mahali kubwa hivi.
For now. Kubwa.
Nilikuwa nikifanya hivi, nikikuja hivi nafanya hivi kwa ukuta, nasema asalamu alaikum, Alaikum salam.
Inaitwa Chicha. Ina Chicha anajulikana. Rafiki yetu.
Niliona TV fulani kwa rafiki yangu.
Chicha kuna ni 75.
Eh bana.
Ni 75.
Ako na mashini bana, ukifanya hivi hata mkono itoshei. Hii mkono inajaa ndani.
Sasa mimi nataka tu siku moja ukienda vile unaendanga tu job na madeals zako. Urudi tu ni surprise.
Takuja nayo.
Hii iende hata bedroom.
Mungu atanipatia hela. Na hiyo hela nitanunua TV kubwa mno. TV kubwa mno.
Yeah. So
Hao ni customers wana clients wana.
la watangoja. Watangoja kidogo. Nimalizane na ni wao bado tu, ni hao wao tu bado.
Ni hao hao.
So tuingie jikoni. So jikoni entry.
Entry ya jikoni unaingia hivi.
Entry jikoni. By the way, we have an open kitchen.
Simutulie tu na mtumie tu hapa headache.
Unajua by the way babe, nijua nilikuwa nitamani sana Mungu angetujalia.
Open, eh? Yeah, so this is our kitchen entry.
Yes.
As you can see, the kitchen wall venye inakaa hizi tiles walieka sense of kitchen, unaona? Look nice, unabamba.
By the way, mazima mimi kitu ilinibamba by the way.
Like huyu landlord anafaa tu apewe maua yake. Anajua kitu anafanya.
Anajua huyu akiweza pewa
You see, kama hapa niliona hii nyumba nikikuja, nilikuwa nafikiria pesa yenye niliuza ile kiti yako ninunue dining. But nikakuja kuona dining pia haitoshi. So naweza buy zile inaitwaje?
Zile viti.
Counter table.
Counter table.
Counter chair. Niweke hapo kama tatu, tukue tunakulia sana hapa hivi juu sometimes. Unaonaje? Na hizi maua niliona ikae hapa juu kusikae boring sana.
At least iblend vizuri.
Yeah. Yeah, so pia hapa mambo zinakanga poa hapa, unaweza kama na upika pika chapo.
Na unapenda hii babe sana.
Kwa unaona venye color, alafu hii nyumba ina favor pia color nye.
Juu
Ina favor nini yangu, theme yangu.
Na ukaekewa mpaka hapa jug na vikombe, wewe mwenyewe ufanye nini? Usiai kosa kunywa chai. Unajua hiyo maambio usiai kosa kunywa chai.
Ni kahawa. Alafu acha nikwambie, hii nyumba ni kama ya Mwarabu. Manake hizi ni za kahawa, hata si ati hiyo chai yenye unasema.
Unajua sasa.
Ukiangalia za venye hii nyumba imetengenezwa, wataona na wataniambia hii nyumba imetengenezwa kama ya Mwarabu. Hii nyumba imetengenezwa kama ya Mwarabu. So napenda pia juu storage, niko na storage mingi.
Yes.
Unaona huku kote, kama huku hapa nimeweka magunia na zile njugu sijatoanisha. Hapa nimeweka vijiko zangu na nini, mwiko, vitu kidogo kidogo zile.
Yes.
Hapa nimeweka hizi spices zangu. Hapa nimeweka nini, karatasi zangu za takataka na za kuenda kwa duka. Hapa ndo nimeweka masufuria zangu. Unaona hizi sufuria mwenye anataka, hizi sufuria, hizi ni type mbili. Mkuje mzinunue kwa Dalvin Fashion and Items. Yeah. And then hapa ndo nimeweka hii nini yetu meanwhile kabla Mungu atubariki na fridge.
Una fridge.
Alafu hizi ni, yeah, thermos zetu za kuweka maji ya chai.
Mungu atatubariki.
Of course hapa kuna kachai kalikuwa kamebaki.
Usifanye kufanya mchezo. Alafu sasa msichana unapenda chai kama mama. Huko huyu naye ndio Mluya kamili.
Maragoli.
Mama Maragoli na chai ni kama wanakuwa wameambiwa.
Na ni tamu fupi. So sijaweka kwa thermos juu sikutaka iharibike.
Sasa ona babe. Unajua tumewamulikisha hapa. Na hapa nilikuwa nataka ni Mungu atujalie tupate ile gas cooker ile yenyewe ile mzuri.
Oh, hapa. Oh. Juu tulikuwa na mbili, by the way, nimeuza moja. Tulikuwa yeye alikuwa pia na kama hii. Ile yake, kuna ingine ile kubwa iliharibika, ilikuwa imezeeka, akanunua kama hii.
Ilikuwa imezeeka.
Kununua kama hii juu hatukuwa tumedecide kuishi pamoja hiyo time nikienda tena nikaiuza.
Kauza tena.
So hapa ndo mimi hupikia. Of course hii ni penye naweka chumvi nini, and then hapa naweka nyanya zangu, vitunguu and such. Aha, what else? What else? Easy, easy, easy. I love cooking. You know I love kitchen bana. Ifika ni kitchen. I know. And then hapa niliweka kitu kwa, imagine hii bado ni storage. Hata sijaweka kitu.
Ah, hata jeka anything.
Hata hapa sijaweka kitu. And then hizi ni stand zangu za vyombo.
Yes.
Ai, hata kama ni kuuza tungeuza hizi. Acha tuzibaki.
Eh.
Acha tuzibaki. And then there's no There's no issue zikiwa zote.
Gas.
And then hapa tuko na gas extra. Niuze gas pia. Nauza gas. Guys, nauza hii gas, hii ni K gas. Uko na maoni?
Sina maoni.
Haya. Hii gas mtu akiwa na sijui niwape na ngapi? Si mnajua K gas? Mnajua K gas? Ukiwa na 6000 hivi. Ukiwa na kitu 6K ukuje inbox tuongee maneno ya hii gas.
Lakini mtoto wake usimuuze.
Huyo mtoto
Huyo mtoto anakuwa kwa emergency. Si ndio?
Eh, lazima ukuwe na emergency.
Nisiuze? Unajua mimi ni mwanabiashara.
Huyu naye ameamua kufanya biashara na kila kitu.
Yeah, so alafu hapa ndo na dustbin of course ya nyumba.
Another thing hizi carpet, nimeona ameweka carpet poa hapa.
Hii nimeonyesha hii kweli. Hii niliona tu ikae hapa. Sasa ingekaa wapi? And then kuna hii kiti hapa, kiti yangu. Nikikaa nikipika kitchen, nakaa hapa kama nimechoka. Nikingoja chakula hivi.
Mimi na mimi ninakuja hapa ninakupea story hapa. Tunaongea, tunasema enyewe maisha Mungu atuonekanie kwa sababu tuko na safari nzuri ambayo iko mbele.
Nakwambia sasa,
Tunahitaji tu kupata nafasi. Nafasi. Tunahitaji kufanya nini?
hebu nipe ile advice yenye unanipeanga katika haya.
So unajua katika haya maisha, katika haya maisha siku zote tunamwamini Mungu. Na kwa sababu katika haya maisha tumekaa na watu tofauti tofauti sana. Kuna watu wabaya, kuna wengine wako na mashetani
Na wivu na sura za kirafiki, lakini
na wivu na sura za kila lakini kama Pilato tumewauona.
alafu niambie ile ingine, nachukua nafasi hii.
Sasa basi nataka nichukue nafasi hii niwakumbushe ya kwamba vile vile tuko na mpango wa kupanga serikali.
Watu ni muongo tu kama rais wako. Alafu sijaonyesha huku. Sijaonyesha huku. So huku ndo naekanga njugu ya mzee.
Vitu vyangu hivyo.
Lazima niangalie maslahi.
Hebu kwanza hata nizione.
Hebu niinue baby. So hapa ndo naweka unga yetu kawaida.
Yenyewe ni kubaya.
Ni kubaya.
Unga imefika hapo.
Ni kubaya.
Aya, ni kubaya.
Watu wawili kwa nyumba moja. Alafu mchele ni hapana, we need to do something.
Ah, ni kubaya. Ni kubaya.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
Hizi ni maplastic, plastic, plastic, plastic nimeweka huko. Ni nini? Ni mbichi, huwezi kula, sijakaranga.
Hebu tuone.
Sijakaranga bibi.
Na hawa wawili wanadanganyana.
Sijakaranga nini kesho nitakaranga.
Hawa watu wawili wanadanganyana.
Sasa hizo ni njugu za mzee.
Yeah.
Hizo naangaliwangwa.
Yeah, hapo ndo tunaikanga hizo vitu of course. And then hapa
Hapo kuna mafuta lakini sasa unajua watu hawajaipa brand.
hakuna. Sikuwe na hiyo roho. Sikuwe na hiyo roho. Sikuwe na hiyo roho. Sikuwe na hiyo roho babe. Hii ni mafuta yetu ya kupika na hii ni Blue Band ya chocolate with choco.
Sawa.
Hii ndo tunapenda.
Unapenda hiyo sana.
Yeah. And then hapa tuko na unga. Na mbona ulikuwa unanichekelea sasa? Si ndio hii unga ya ugali? Ndio hii unga ya ugali tumeweka hapa, unga ya ugali, ndio hii unga ya chapati, ndio hii mafuta. Hapa nimeweka vikombe zetu na tu hizo plates hapo juu. Haya, sawa. Kumbe hata singekuonyesha ndo niitishe tu pesa ya shopping. Shit.
Sasa unaona usha
Hakuna unga. Hakuna unga. Oh, kuna tuindomie hapa tukishinda kwa nyumba. In case tushinde kwa nyumba, juu nakuanga mimi mvivu.
wa kupika.
Na naona mzee anaweza faint. Namtengenezea kaindomie mbio mbio. Then hapa kuna nini? Kuna plates pale juu na glasses hapa. That's it. So that's how my kitchen ends. And then huku ni njia ya kutoka kwenda nje.
Hii ni balcony.
Kwenda balcony. Yeah. So tuonyesha balcony after nishaonyesha the other rooms.
Okay.
Balcony itakuja ikuwe ya mwisho.
Okay.
Yes.
So,
Twende tuonyeshe bedroom, master bedroom. No, the entry to the master bedroom. Ama tuanzie bedroom ya watu hii.
Ndio tuende bedroom yetu iko ya mwisho. Yeah, so guys, we go.
Yeah.
So tuingie bedroom ya watu hii.
Sasa hapa ndio bedroom ya watoi, ya watoto, ama pia guest wanaweza pumzika hapo for now, kwa sababu sasa utafanyaje for now?
Ama guests for now. For now juu sasa cause we don't have like extra room yenye tunaweza sema hii ni ya guest, hii ni ya watoi. So wanaweza share juu hata watoi wakwangi kwe all the time na pia guest hawakujangi all the time.
All the time.
Yeah. So come, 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 come.
Ati tam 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 keki ni tamu aye.
Haya, tuanzie hapa hapa hapa. Kwanza hapa hapa ndo niji-explain wasishangae. Hizi ni picha zenye nafaa niweke kwa ukuta sijaeka. Nafaa nipate places niziweke. Hii ni zile picha za gallery. Hizi wanaziona, wanazijua. Cheki dem, cheki dem. Lakini babe, uko na bibi mrembo. Ama unaonaje?
Hiyo naye sijaibahatisha.
Unataka kufanya nini? Pastor? What do you want to do?
Pastor hajaibahatisha. So unaona hata tuko na neno.
You see this one? I love this one. Acha nikwambie, unaona hii? Hii ndio ilikuwa the first nilibuy nikiwa kwa ile nyumba. Na babe, sikwambie kitu.
When the time's right.
Unajua ni huko penye umenitoa? Umenitoa huko mwezi wa 3. Niliingia huko mwezi wa 3. So nimeishi huko for exactly 1 year.
Sasa kwa ufupi, put God first.
No, hii nilibuy ya pili. This one was the first one. Cause hii nilinunua kama sina anything kwa hiyo nyumba. Nilianzia maisha kwa one bedroom na sikuwa na anything.
And this is our message, eh?
And this is our best, actually this is our inaitwaje?
What? The best favorite
Favorite verse of the Bible. Because if you like this, if you read this na ukuwe na faith, this one works. Because you believe tu Mungu tu ikifika tu time yake atafanya vitu ziwake.
Fanya ishara.
Yeah. Na najua uko na wimbo by the way yenye unaimbianga.
When the time's right, I the Lord will.
Hebu imba hiyo wimbo yako.
Mambo ni pole pole, step by step, everything will be just fine.
Step by step,
Maombi nayoomba day by day, ipo siku yatajibiwa.
day by day, ipo siku ya oh.
Au asema eh. When the time's right, I the Lord will make it happen.
I the Lord it happen when the time is right.
When the time's right, I the Lord will make it happen.
I the Lord will make it. Yeah.
Mambo ni pole pole, step by step, everything will be just.
Step by step. Haya, so unaona mimi najua wimbo zako.
Yeah, wewe unaelewa, wewe ni wewe ni wewe.
So hizi ni arts zetu zinafaa ziwekwe kwa ukuta. Kuna za bedroom pia. And then of course duka yetu Dalvin Fashion and Items, the best place.
Sasa hapa ndio home.
Ama, lakini baby, I pray you are vitu zenye unaniambianga, zenye unanipromisinga, I know you will do it.
Yeah, of course.
Hata sitaki kutaja, but I pray God I come through. Yeah, so this is Dalvin Fashion and Items.
Yes.
Oh yeah, so hapa ndo nilihamishia duka yetu. Of course hapa tu ndo ingekaa, no other place ingekaa. Kuna hii hizi dami zetu hapa. Yeah.
Na hii nguo kuna mtu ni aliulizia.
Eh?
Kuna mtu aliliona aliulizia hii nguo kwa comment.
Kweli? Ah, na mbona hukuniita nimuulizie? And then of course bed ya watoi, this was my boyfriend's bed. Wanaume wananga maisha.
Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane.
Sio hivyo.
Wanaume wananga maisha. Yaani ingekuwa by the way, kama si watoi hadi kitanda pia ningeuza. But nimesema acha ibaki watoi. And then maduve duve naye alikuwa na mob, but mwenye niliuzia kiti nilimdiscount duve na some nini. Juu pia yeye hakuwa anataka for some reason. Kwa nini by the way?
Because
Why?
the reason why,
Hata mattress hakuwa anataka tukuje naye. Kuna vitu you are specifically never wanted uzingie kwa nyumba. Hebu tell me why.
because I think it's the best way. Sometimes inakanga vizuri ukianza tu mwanzo mpya.
Ulikuwa lakini sasa unajua kulingana na venye mifuko zetu ziko na watoi, unajua watoi wako.
Yeah.
So hapa watoto wetu watakuwa wanalala ama wageni wetu. Wageni mnakaribishwa.
Wageni hapa is home of welcome.
And then hizi mkienda kwa video zangu za TikTok mtaziona, kuna time nilikuwa nakaa, hizi zilikuwa za bwana yangu.
Mnakaribishwa sana.
Hizi za grey.
Si hata mimi nilikuwa na test, si ati wanione hivi.
No, ulikuwa na test. By the way, ulikuwa na test babe, honestly. Ni ile sasa,
Ama aje director?
Iko sawa kabisa.
unaona yeye kwake kulikuwa blue.
Actually mi hata na prefer hii ndo noma hii.
Sitting room
Hizi ni noma.
yake ilikuwa na gold sana sana na gold. Alafu bedroom ilikuwa blue mingi na white.
Yes. Sawa.
So hizo ni curtains zilikuwa kwake. And then of course hii ni yangu, yenye ilikuwa kwangu.
Yenye ilikuwa kwake because yeye anakuanga na zile light kubwa kubwa zile za wasanii. Sasa hakuwa anahitaji like ring light ile extreme ya kushikilia tu, cause yako na the other lights nawaonyesha.
Hii iko tu ya kushikilia simu ndio nipate hata kumpatia nafasi.
And then hapa kuna nguo za mtoto wangu. Kwanza hapa si nguo za mtoto wangu, hapa ni niliweka nini zetu hizi masweta, sweta zangu tu hizi kubwa kubwa. Alafu hapa nikaweka tupanti twa mtoto wangu na socks. And then hapa manywele zangu, mawigi, manini.
Na wigi wigi.
Yeah.
Wigi wigi.
And then hapo juu zile bags zetu za kwenda maybe safari, tutanipeleka vacation.
In case safari ikitokea.
Then hapa ni nguo za mtoto wangu.
Nguo za mtoi ziko hapa.
Hapa ni nguo za mtoi. Hapo hata ni nguo za mtoi ziko hapo. And then hizi pia ni tujaketi twa mtoi, tu sweta. And then hapa ni nguo chafu.
Mama Fua anahitaji kuja afue hizi.
Hizi nilihama, nguo ni chafu zingine. Si kwa maana nguo chafu mingi, but na ile process ya kuhama kuna nguo zilikuwa zinachafuka. That's why hizi zimejaa hapa.
Yes.
So hizi ni nguo chafu zinafaa kuoshwa.
Mama Fua atakuja, tutampigia simu.
Na pia hapa. So I think bedroom ya watu hii we are done.
We are done bedroom ya watoi.
Ehe.
And I think ni kama tumemaliza.
Twende sasa. Ni kama tumemaliza. Twende sasa bedroom yetu.
Tuende bedroom yetu.
Si kabla tuende bedroom yetu niwaonyeshe hapa. Hapa. Ni hii. Yes. So hapa ndio kuna hii toilet common
Common toilet.
Hapo unakuanga tu right. Bado uliconnect nikienda tu kwa msitu umenipata huko.
Hii ni choo ambayo inaweza tumika pia na wageni, inaweza tumika na
Hii inaitwa common bathroom, something like that.
Bora ni common.
Hii ndio common ile kila mtu anaweza ingia.
Inaweza tumika.
And then of course hapa hii kioo ilipasuka nikiweka tukiingia huku. I don't know why, but mi naonanga wanasemanga kitu kama kioo ikipasuka si bure.
Na kutakuwa na nini?
Waluya ati labda kitu mbaya zaidi inge happen.
Sikia hata inaweza teleza tu na ianguke.
But hii kuteleza, kumbuka
Waluya na nyinyi mnakuanga na beliefs zingine mingi mingi.
Bana za kiajabu.
Kama juzi my neighbor alikuwa ananishow ati ukipika ugali ipasuke, icrack.
katikati mtu anakufa.
Na ujue immediately he told me that I lost my cousin.
Mtu akakufa.
What? Bro, what are you talking
For real?
Kwambie whatever unaamini ndio kitu ina happen.
about, man?
But hiyo kitu ilinishtua juu aliniambia like 2 days before.
Sasa unajua kitu itakutraumatize, wachane nayo.
And then ika happen man. Si sema alisema juu yake, but kuna some beliefs hatufai kupuuza.
But unaona ni uliweka kwa akili. Yeah.
But ni ukweli hiyo ya ugali pia nishaisikia kitu na hiyo inawaka.
Hiyo ya ugali.
Sasa sisi kwa my culture we believe ugali ikijipasua kuna wageni wanakam.
Sasa afadhali ujiwekee kitu positive.
So mkule haraka haraka hiyo ugali kabla wageni wakuje.
So mnaweza jiwekea kitu positive na hiyo positive ita happen.
Sasa sisi tunaamini hivyo.
Na ukiamini negative, hiyo
It happen.
By the way, I think the best way is just to think about positive.
negative ita happen. Yeah.
Oh.
Kuwa tu positive. Hata kama mtu anakuambia kioo kipasuka sijui kuna ngori, wewe sema mimi najua kioo kipasuka kuna pesa zinakuja.
Kuna pesa mingi zinakuja.
Na ni nyingi mno kweli kweli.
So hapa tumeonyesha hapa hizi sabuni na nitafikiria zinafaa zikaenge wapi?
Hizi sasa zinafaa ziende kwa kufua huko kwa laundry area.
Huko kwa laundry area. Hii niliweka hapa, watu hii wakikuja wataweka vitu zao hapo za nini, kubrush meno.
Okay.
So sasa toilet, oh my god, toilet yangu naipenda. Why? First ni spacious, secondly inakaa ya Waarabu. Can I tell you why?
Iko na sehemu.
Unaona hii toilet?
Kuna mai.
Kuna tumaji maji.
Ingia tu sasa utafanya aje?
Hapana, sasa kanyaga maji. So unaiona, unaona ile kitu, wanajua hii, wanajua. Mnajua. Hii. Yaani hii mnaielewa, mnajua hii kitu ilinibamba by the
Inaitangwa bidet.
Bile.
way. I love it by the way.
Iko na kazi ingine mademu wa Gulf wanajua iko na we iko na kazi ingine mwecheche.
Inakuwa na kazi. Iko na kazi ingine mwesheshe.
Hebu waoneshe tena waone hiyo kitu vizuri.
Yeah. Wanajua hii kazi yake, wanajua.
Watuambie hiyo ni ya nini?
Iko na kazi ingine mwesheshe.
Hii ni ya nini guys? Alafu wanaongeza pressure by the way. Pressure lazima ikuwe juu.
Ah! Unaweza adjust pressure.
Hii ni ingine mwesheshe, usitake jua.
Ndio ikutandike vizuri.
Ni mwecheche. Hiyo nayo ni mwecheche.
Acha tu. Alafu sasa hapo ndo nimeweka nini yangu, detergent ya kuosha loo. Na hiyo of course nini ya freshener just in case ukiingia choo alafu you know.
Mambo yetu hapo.
Yeah, so that's basically our toilet, our main, inaitwaje? Our common bathroom.
Bathroom.
Na hii ndio nini yake.
Sehemu yake ya kukanyaga, na ulipenda hii kwa sababu ni color.
Yeah. Kala. Hii nayo ilibaki juu ya kala. Yeah, vitu mingi zako zenye zilibaki juu ya kala.
Naonewa.
Jameni, mwili yangu unatakia nini?
Lakini hata hizi ukitaka kubadilisha, unaweza zibadilisha tu. So you just have, unafanya hakuna, ambia watu kweli.
Ninafunga mlango.
So finally tumefika our master bedroom.
Master bedroom.
Baba wa nyumba, fungua. Unachukua nafasi hii.
Hii nachukua nafasi hii kufungua mlango huu kwa ajili ya baraka ambazo ziko hapa. Hapa sehemu hapa mambo mazuri.
Ai.
Unajua master bedroom ni sehemu ya maombi pia.
Kweli.
Unajua hivyo? Kwa hiyo ukiona master bedroom, sijui hiyo light itakupendeza.
Acha tuone kama ita.
Hebu nzo, sioni uleta viatu.
Shoe rack yake ilikuwa ile ya chuma. Nilipeana free. Free, sikuitisha mtu hata bob.
Ilikuwa fake.
Ilikuwa fake. Ilikuwa fake.
Ilikuwa fake, ilikuwa ya matakataka.
Fake. Hata sikutaka ibaki ati watoto viatu.
Ilikuwa shura yake ya matakataka.
Yes, so this is our shoe rack. Na Mungu atubariki na kubwa na viatu mingi. Amen.
Hata nimeona niko na upungufu wa viatu.
Pia mimi.
So Mungu atanibariki nitapokea viatu.
Yeah, so lakini handbags pia unafaa kunibuyia. Hizi tu ndo mbili za maana zenye napenda.
Wewe unapenda hizi za maana.
Hizi.
Na mimi unajua, mimi najua mnapenda gani ukinini unapenda hii.
Unapenda hii? Hii ya black? Kweli?
Sasa hii napendanga ukiingia sasa zile mashughuli zako sasa. Hii ukivaa najuanga hii najua sasa akivaa hii ukimwona na hii mjue huyo mtu hamwezi muona saa hizi.
Sasa hizi za mashughuli, unajua ni Eastleigh wapi huko?
Ni speed.
Nilibuy, nikienda Eastleigh nikiingisha simu yangu hapa hata pesa iko safe. Juu unaona kitambo nilikuwa naendanga na bags kama hii na ni risk juu Eastleigh watu wanakuwa wamejaa. So hii nikiweka hapa, ai hata wewe nawe unataka kuiba, utaniiba paka mimi. Juu huwezi hivyo.
Na unaona vile ni kadogo sasa before unyang'anye mtakuwa mmekosana.
Wow, tutakosana. Baby, this is the most expensive shoes kwa shura, kwa nini? Expensive shoe kwa nini yangu? Kwa shoe zangu zote. It was 8,500.
Easy. 8,000.
8,500.
Hii.
Now that is a miracle. I can't accept that.
Sasa hii sasa ulikuwa ni ya kudance ama?
Hii
Ama hii ni ile yenyewe?
hata simu, unasikia simu zito?
Hii ni ile yenyewe.
Hii ni 8,000. This is the most expensive. Alafu hizi zingine kuna za 5K kama hizi za 5K, 5K, 5K.
Hata mimi.
Hizi ni kidogo, pesa kidogo. Viatu za wasichana ni pesa kidogo. So za bwanangu sijui, but mimi kwa viatu zako babe mimi napenda hii sana.
Gani hizo?
Hii si utanisaidia siku moja.
Hizo hata ukitaka kuvaa unavaa. Hizo sasa zinadongwa za occasions.
So babe uliweka hapa socks za ngapi?
Unasikia zile viatu za occasions.
Hizi ndo mimi napenda.
Hizo sasa ni za occasions.
Hizi ndo naenda na hizo town. Mambo ni pole pole. Step by step. So tukikuja hapa ndo hii ni ya bwanangu. Hii ndo ilikuwa ya kwake. Hii ilikuwa hii ni smart by the way. Hii pia ingeweza kaa sitting room but
Naona bado ni mpya, si ati imechapa.
hii ni mpya. Alibuy, ulikuwa unaniambia 13,000.
So my wife alikuwa anataka kuiuza hii.
Mimi naiuza, mtu akinipea 10K hata nampea.
Unaona vile vitu ya mzee inauzwa hapa haraka haraka.
Nataka sasa babe, unaona hata ikikaa hapa, afadhali hata tuuze hiyo pesa tununue working table yenye unaweza fanyia kazi yako ukiedit nini.
By the way, sometimes huwa nina
Unaona ukikaa ukiedit unahitaji working table. So tunaweza uza hii. Unaona mimi niko na idea kali kali baby.
Customers mwenye anataka hii.
Mwenye hapa kuja inbox tunaweza ongea. Vitu ni mambo ni kuongea. And of course we can't lack this in our house.
Hii ni ya muhimu sana.
Hii ndio imetubeba, hii ndio imetuweka, hii ndio inatulinda.
Hii hata kama uko na damu gani, ukikuja hapo patana na hii unatoka mbio.
Hapo sawa. Then nisiwadanganye. Niwadanganye. Ni manifest.
Asiwadanganye. Manifest.
I manifest.
Baby, tunaenda na gari yako ama yangu?
Acha tutumie yangu, alafu kesho tutatumia yangu tena, alafu sasa kesho kutwa tutumie yako.
Ai baby, tutumie yangu.
Tutatumia yako, yangu.
Mbavu sana wewe.
Yangu.
Mamae, utalipa. Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko
Hii gari
Ama
hopeless.
ya pink.
tutumie, lakini pink kwenda nayo kwa ofisi sio mzuri. Pink inataka sherehe.
Basi tutumie tu Range Rover yako.
Tutumie Range Rover yangu ndio tunaenda ofisi na mikutano ya rais. Basi.
Oh, I'm into that.
Tunajaribu kufanya ile mazoezi, tunaamini one day.
I'm into that. And of course, hiyo niliweka hii hapa na hii nitajua penye nitaweka kwa sitting room. This is certificate of recognition. Alishinda, mtu wangu alishinda Song of the Year 2024. Waambie watulie, niko na anashughulika.
Watulie, niko na Mungu anashughulika. Wayai, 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 wayai.
Waambie watulie, niko na Mungu anashughulika.
Anashughulika.
So hii nitaona mali nitakuwekea huko sitting, but for now acha ikae hapa. Of course ka laptop kake ni ka laptop ni kadogo baby.
Laptop ni laptop, hakuna ka laptop na
Songa waone, ndio hii ka laptop kadogo.
kwani kuna kuwa na laptop kubwa zaidi ya hii?
Ni kadogo.
Director, si laptop ni size moja?
Eh, hiyo ndio moderate size.
Yeah, huyu anadhani tuko na ingine kubwa.
Hebu wanaona usidhani waoni kenye unafanya. Alafu tu hapa tu ndo nimewekeka tu mtoto wangu.
Ati mafuta yake utu na of course.
Na unajua unafaa kuwa na nini?
No.
Unafaa kunibaia meza ya nini? Makeup table nitaweka ile side nyingine. Huku
And of course, songa kuja hivi. Watauliza maji kwa bedroom.
maji inafanya nini?
Maji inafanya nini kwa bedroom? Najua hiyo swali ndio mnauliza.
Jibu mwenyewe tu kabla mimi nikijibu nita
Lakini mimi nilipenda maji kwa bedroom, saa zingine na sweat sana wakati nakimbia ama nafanya maombi.
uongo kufanya nini usiku? Usiku
Unajua wakati mwingine nafanya maombi kwa bedroom inakuwa sehemu ya maombi. Bedroom inafaa ikuwe mahali pa maombi. Kwa hiyo mimi hukunywa maji sana, ndio maana unaona maji kwenye bedroom.
Unajua unaniona kama
Si ya kitu kingine. Hii kitu unayofikiria hakuna.
unakimbia baby.
Si ndio?
Usiku senye watu wamelala.
Si nafanya mazoezi.
Hiyo si uchawi.
Maombi.
Bwana. Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
Hiyo si uchawi.
Haya.
Sasa na hujaonyesha hii ya unaekanga sauti ya
Hapa sasa tunaekanga muziki wa chini kwa chini. Hapa saa zingine wakati unajua wakati watu kwa wanaona TV, mimi saa zingine napenda kusikiza tu music, cool music, so ninakuja huko bedroom nikifanya kazi zangu nasikiza cool music pole pole. Then pia mtu wangu hapa maybe saa zingine kama amechoka, hahitaji kuwa huko, maybe kuna watoto huko. Tunakuja hapa tunaweka cool music, tunasikiza, tukiongea mambo yetu, tukipanga vile nchi inapaswa kukaa. Na tukisoma Biblia. Yes.
And of course bedroom, the best place ever.
Hii ni sehemu sasa hapa watu wengi wajui siri ya bedroom. Siri ya bedroom ni mambo mangapi?
Mawili.
Mambo mawili. Hapa pia kwenye bedroom baraka hutoka bedroom. Na mbona inatoa milio tofauti tofauti? Ama ni milio ya kisasa?
Ikukazwa poa wakipeana.
Nilisoma mahali wanasema ati the bed kwa special kwa sababu that's where life is created,
Yes.
Yes.
first of all.
Yes.
Secondly, that's where life starts.
Yes.
And thirdly, that's where most lives end.
Ni ukweli.
Kweli. Yeah, most lives by the way.
Yeah, you can sleep and don't wake up.
Na uamkose kuamka.
So somehow
Unaweza lala na ulale sana.
Na mi imagine naombanga,
bed yukuwa special and so sacred.
God forbid, but sio siku itafika, but mi naombanga hiyo ati nilale tu. Cause kuna death zingine painful sana.
Na yeah, that's not a good topic.
Anyway, hiyo si topic nzuri ya kuongelea.
So kama vile tulivyosema, kama mnaona muungwana huyu muungwana,
Unajua zawadi yangu nilipewa na rafiki zangu ya birthday.
lakini huyu muungwana mimi nikaulizwa
Crescent. Crescent na nani walinipea na Zari. My only friends they give.
cha ukweli,
Yeah, walinipea hii gift by the way birthday. Yeah, na kanga sasa unajua time huku kwa nilikuwa nalalanga na yeye.
au ulikuwa unalala na yeye?
Yaani hivi. Hivi.
Maviatu.
Acha viatu zangu. Acha, acha. Usitoe. Usitoe.
Eh, sasa sawa.
Si lazima pia tushukuru Mungu. And then kuna curtains hapa. Alafu theme ya hii bedroom yetu sana sana ni goldish. Wakiona bed ni hii color sana sana. Alafu grey, of course, touch of grey kwa sababu grey nini hizi tulipewa za hizi. So huku ni manguo of course. Sijapanga vizuri yet. Niliweka weka tu.
Najaribu kupanga panga.
Ya nimejaribu tu yani ndo niwape tu but bado sijapanga. So hapo ni manguo. Hapa pia ni nguo zangu na mtu wangu. Hapa of course siwezi wafungulia, hapo ni my hair and such my socks. Alafu sasa kuna hapa toilet ya bedroom. Toilet ya bedroom. Huku hii pia ni kubwa, ni spacious.
Yes, pia hapa hii ni sehemu.
Yeah, ni spacious kabisa. So hapa ndo tunaweka nguo zetu chafu. Naona nguo ni mingi by the way chafu. We need someone mwenye anaweza tufulia. Of course kuna hii sink hapa. Ningepata kioo hapa babe ningeshukuru sana.
Kioo utapokea, nitabai niweke hapo.
Thank you. Alafu hapa kuna hizi nini zetu za kuoga. Hapa tuna tishu yetu hapo. Of course ile magi yetu haiwezi kosa. Hii napenda, huwezi elewa. Alafu hapa ndio nimeweka hiyo detergent na inaitwaje hii? Hizo wanajua.
Na hii ni sehemu ya kuweka sabuni kama kawa.
So hivyo hapo tu na bathroom imeisha. What else?
Balcony.
Balcony. So tuendeni kwa balcony.
Balcony.
And finally kwa balcony hapa ndio sijui veranda. This was supposed to be a balcony but so unajua tuko ground floor.
Tuko ground floor, so ita.
Alafu imefunikwa huku pia. So nika place kangu tu kako private. So juu kako private hivyo vizuri, nilisema huku ikuwe laundry area. Of which unaona hapa wanafaa waniwekee nini? Hiyo stima juu hapa ndo nitaweka ukinibuyia machine, washing machine itakaa hapa.
Yes. Yeah, of course, of course.
So hii ndo washing area ya laundry area yangu for now. Hapa ndo huwa nafulia, kuosha manguo hapa. And then pia hapa naweka dustbin na vitu zangu kama hii ni takataka. Hapa ndo naweka takataka. So that's basically to the balcony. Tena nitaka kuwasha jiko napikia huku hivi bado. So ni hivyo, and that's our house tour. I think tumemaliza.
Yeah. Na kwa hayo na machache, kwa hayo
Yeah, so guys, thank you so much. That was our official house tour.
hey,
Nimechoka, nasikia kama ni mimi nimelewa.
unasikia kama umelewa, wewe ni mlevi na unapenda bangi.
Mimi nimelewa.
Ni mlevi na napenda bangi.
Ni mlevi bangi.
Na napenda pombe. So that was our official house tour.
Eh.
Na kama umewatch mpaka hapa sasa na hujasubscribe, sijui kitu unangojea. Subscribe, enda watch video zetu zingine.
Yes.
And then tunawashukuru sana our family for always being here, for watching our videos. Now we promise you guys, we are busy, yes, we might be busy, but we are going to give you content back to back, back to back. So kaa tu hapa tu ready.
Usibanduke.
Usibisi baby, utatupea utatu nini? Ama unajua unaweza kukubalisha alafu baadaye nyuma ya tent useme ukweli.
Of course. Ah, lazima.
Utawapea content.
Eh.
Tutawapea content. We promise, we promise.
Back to back.
Back to back. So thank you for watching our house tour.
Yes.
And oh, let's meet on our next video. Thank you and bye.
Thank you.
Durus, durus.
Durus, durus, durus. Wapi anaweka mkono? Durus, durus, durus.
Durus.
Sasa niimbe vipi baba?